Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa muallimana Muhammadan Rasulullah. قد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به غمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، تذكر جميلي منذ خلقتك نطفة ولا تنس تصويري ولطفي في الحشا. تذكر جميلي, kumbuka uzuri wangu, mundh khalaqtuka nutfatan, pale ambapo nilipokuumba ukiwa ni tone la manii. Wala tansa taswiri wa lutfi fil hasha, wala usisahau wema wangu nikakuweka sura iliyokuwa nzuri wakati uko ndani ya tumbo la mama yako. Wasallim ila al-amri wa alam bi annani, kwa hiyo mambo yako yote yategemeze kwangu mimi Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mimi udabbiru ahkami wa af'alu ma sha. Udabbiru ahkami, mimi ndo nayatengeneza mambo yako yote yanayotokea katika dunia. Wa af'alu ma asha, na mimi nafanya kile ambacho ninachokitaka. Tumsalini Mtume Muhammad. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyana wa azimana wa habibana Muhammadan Rasulullah huwa imamu tabi'ina wa sayyidil mustaghfirin. Mtume Muhammad huwa al-imamu taibin, yeye ndo kiongozi wa watu wenye kutubia, wa sayyidil mustaghfirin, na yeye ndo bwana wa watu wote wenye kuleta istighfari katika dunia. Ruwaza yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Habibullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuha nnasu tubu ila Allahi wastaghfiruh, enyi watu rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtakeni msamaha. Fa innani atubu ila Allah, kwa sababu mimi narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa astaghfiru, na nataka msamaha kwake, kila yaumi mi'ata marra. Allah, kila siku mtume anatubia mara 100. Waqul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah tazawwad lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibad watub mimma janayta wa anta hayyun atardha an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighayri zad. Sayyidi Abul Qasim ya Rasul Allah, علمتنا سر الحياة وقدوتنا إلى الخير والتوفيق والبركات. Tazawwad, ndugu yangu ambao uko katika Ramadhani, Mwenyezi Mungu amekupa umri ukaudiriki Ramadhani, unaambiwa tazawwad lilladhi la budda minhu, chukua zawadi katika mwezi huu wa Ramadhani, hakuna budi. Fa innal mauta miqatul ibad, kwa sababu kifo ndio makutano ya waja wote. Tutakufa na tutazikwa, kisha baadaye tutafufuliwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema. Fa innal mauta miqatu libad watub mimma janaita, anasema tubia, ndio huu muda wake. Wa anta hayyun, na bado una nguvu zako. Anta hayyun yurzaq, una nguvu zako, unaruzukiwa. Unajua mwanadamu unaposema astaghfirullah, kama huna mtoto utapata mtoto, kama huna mali utapata mali, kama mvua hainyeshi basi mvua itakuja itanyesha, na kama mito imekauka Basi itakuwa na maji kwa sababu ya istighfari moja. Mwingine mtu anaweza akasema kitu kimoja tu kinaweza kuleta mambo yote. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hiyo istighfar, moyo kwanza unapata unatulia. Watuhitu dhunub, madhambi yanafutwa ukileta istighfar. Wabiha, kwa hiyo istighfar yurdha allama alghuyub, inamridhisha aliumba mbingu na ardhi. Anakuja mtu anapiga hodi katika nyumba fulani, anasema nifungulieni mlango. Anatoka mama ambaye ameishi miaka 30 yeye na mumewe bila ya kupata mtoto, miaka 30 bila ya kupata mtoto. Anamwambia ya Nabii Allah, ewe Musa, nenda kwa Allah, ukienda mwambie mimi nahitajia mtoto. Mama yule anamwagiza Musa, miongoni mwa mitume ya Allah subhana. Huyu Musa ni katika Bani Israil. Nabii Allah Musa anafika katika Turi Saina, anainua mikono yake anasema ya Rab, mama fulani anahitajia mtoto. Allah anaambia katabna fi lawhil mahfudh, tumeshahukumu katika lawhil mahfudh kuwa huyu mama hatopata mtoto abadal abidin, milele na milele. Ala, Nabii Musa Allah akisema tayari ameshasema. Basi Nabii Allah Musa akarudi kwa mama yule aliyekuwa hazin, kaib, ana stress kali, amechoka. Yule mama ana furaha, akamtuma ombi lake mtume miongoni mwa mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia madha qala Allah ya nabii Allah, nini Allah amekujibu wewe mtume wa Allah? Na nyinyi nataka tuchukue wazee wangu muda huu, yale tunaomuomba Allah yakija majawabu, kuna true, kuna false, kuna hii ni right, kisha kuna hii inakuwa umefeli kabisa, umemakiwa failure wewe, 0 + 0. Huyu mama anaambiwa na Nabii Allah Musa, kataba Allah laki, Allah amekuandikia wewe katika umri wako mzima mpaka kiyama kitasimama utopata mtoto. Msikilize mwanamke mwema aliokuwa na imani na ucha Mungu. Hakusema kuna wengine mbona Allah subhanahu wa ta'ala anawapa watoto hawana hata vya kuwafanya, mimi hata mmoja. Ishi mai lahdha, ishi na mimi, sikiliza jawabu la mama huyu. Alisema ma qadara aljalilu fahuwa jamilu, madamu kakadiria yeye mimi nisipate mtoto, haina mbaya kwangu, hilo ni zuri, sikapenda yasikaniumba, don't care mimi, sikakwambia hivyo, hamna neno. Mama akayapokea majabu biqalbin safi, kwa moyo uliokuwa umekunjuka, umefunguka, moyo ambao ulikuwa umetakasika. Nabii Allah Musa akaondoka akisema huyu mama ana imani ya aina gani? Basi akapita mmoja katika watu ambaye alipopita akabisha hodi akasema nahitajia maji ya kunywa mama. Angalia rehma hii, tuko katika kumi hili. Unaweza ukafanya jambo dogo lakini ikawa sababu ya kufaulu katika maisha haya na kesho akhera. Je, kuna kheri yoyote umeitanguliza katika mwezi wa Ramadhani? Kuna mtu anataka kusaidiwa, umemsaidia hata kwa fikra, kwa mawazo au kwa chochote ambacho unachoweza kumsaidia? Yule mama akaingia ndani asopata mtoto, akamletea kinywaji asir, juisi tamu. Yule kijana akanywa juisi, alipomaliza mama akaingia ndani akamletea maji sasa ya kunywa. Akamwambia mimi nimetaka maji umenipa juisi. Anasema ile juisi ni ya Mungu nimempa, na yale maji ni yako uliokuwa umeyataka. Tumsaleni Mtume Muhammad. Sayyidatuna Aisha alipokuwa akitoa hela akiwapa watu, alikuwa anaitia harufu nzuri, mafuta mazuri, uturi. Akiulizwa na yule mfanyikazi wake na Aisha, hii pesa mbona umeitia harufu nzuri? Anasema naiweka katika mkono wa Mungu kabla ya mkono aliyeomba, na nikiweka katika mkono wa Mungu natamani Allah asikie harufu nzuri kabla ya kupokea changu. Kwa sababu unapofanya kheri umfanyii mtu, unamfanyia nani? Allah. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim.
Katika aya nyingine tunaambiwa wa aqridhu llaha qardan hasana, mumkopeshe Allah mkopesho uliokuwa mzuri, ndio huo. Basi yule kijana baada ya kunywa juisi akasema, ya Rabbi, kwa rehema yako na utukufu wako, huyu mwanamke wema alionifanyia, na wewe ninakuomba umpe anachokitaka. Swali nakuulizeni nyie wazee wangu, ayuhal aizza, mama alikuwa anahitajia nini? Mama alikuwa anahitajia nini? Mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, kakutana na mumewe, fahamalat, mama akabeba ujauzito. Sallu ala nabiyikum Muhammad. Nabii Allah Musa akasema hatupata nini? Mtoto. Lakini mama amepata nini? Mtoto. Habari kaenea katika mji kama ule, Bani Israeli walikuwa hawana dogo. Wakaambia Musa, kadhabta lana, umezungumza uongo kwetu. Anta rasul, anta nabii, wewe una cheo kikubwa, unathubutu kuzungumza maneno ambayo hayana ukweli ndani yake. Heka heka, Nabii Allah Musa akakimbia mjini. Fakharaja hariban ila turi Saina wa huwa mahamunun, akatoka hali ya kuwa na huzuni Sayyidina Musa katika Turi Saina, mbio akaelekea, anakimbilia, akasali pale. Aliposali akamwambia, ya Allah, ulisema wewe ule mama atopata mtoto, leo mama ananyonyesha. Ya Rabb, aibu kwangu, hawa jamaa hawaniamini mimi, naomba uniambie kwa nini umefanya hivi ya Rabb. Allah akamwambia, kabla ya hapo ahtag lahm al-insan, kabla ya kukujibu mimi kwa nini imebadilisha yangu, nakwambia nahitajia nyama ya mwanadamu, nyama ya binadamu. Anaambiwa Banu Israil toba yao ilikuwa wauane wao kwa wao, yani mtu anamuua huyu au mtu ajiue mwenyewe ndo anasamehewa na Allah, ndo toba hiyo. Sasa na Allah akamwita akamwambia, nataka nyama ya binadamu ili niweze kukujibu swali lako. Nabii Musa akashangaa, ya Rab, nyama ya insan, mwanadamu. Akaondoka kwenda kuitafuta nyama ya binadamu. Njiani akakutana na kijana mpole mtaratibu, akamwambia, ya Nabii Allah, limadha araka hazina, kwa nini nakuona una huzuni, sura yako imesawajika, si sawa. La ilaha illa Allah. Akamwambia, huzni ninazo nyingi kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anahitajia nyama ya binadamu, na mimi nitatoa wapi nyama ya binadamu? Yule kijana akaambia ni hilo tu, akasema naam. Akakunja nguo yake. Alivyokunja nguo yake, akachukua kisu, akatoa nyama ndogo ya paja akaeka pembeni kidogo, kisha akaanza kukata nyama yake mwenyewe katika mwili wake, na huku amekaza meno yake. Nabii Allah Musa hakuweza hata kutazama. Akatoa nyama kisha akaifunga na ngozi yake, akamwambia bila shaka hii inamtosha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumsaleni Mtume Muhammad. Hii inamtosha Allah. Na hii sio hadithi ya muongo, ni true story. Tusomeni historia. Kwani sisi tunapoenda Ibrahimu, Allah alipotaka nyama ya mtoto wa Ibrahimu ilikuwaje? Akaambiwa mchinje mwanao kwa ajili yangu. Haya si mageni, yako ndani ya Qur'ani. Alipokuwa amemchinja, watallahu liljabin, tukamwambia qad saddaqta ru'ya, ndoto yako imetimia Ibrahim. Kisu kila kikipeleka hakichinji tena. Kisha Allah akasema lan yanala Allahu luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah hahitaji nyama zenu wala damu zenu, anataka kupima ucha Mungu wenu ukoje. Sisi tuna sacrifice gani tunamfanyia Allah subhanahu? Nini ambacho unaweza ukasema hiki nilikifanya na 100% Allah atanipokelea dua yangu? Akakusanya nyama akampa Nabii Allah Musa. Akashangaa Nabii Allah Musa alipofika, anamwambia ya Rabbi, nimekuja na nyama ya insan, mwanadamu alokamilika. Allah anamuuliza hiyo nyama yako ama ya mtu mwingine? Akaambia ya Rabbi, ya mtu mwingine. Akaambia kwani wewe ulikuwa huna nyama, mbona hujatoa? Nabii Musa anasema ndio akili zake sasa zikafunguka, kumbe na mimi nilikuwa nina nyama. Akamuuliza swali tena, ya Musa, mtu kama huyu alilolitaka mimi nililolitaka, nimehitajia nyama, hapo hapo akatoa nyama yake. Vipi na yeye akitaka jambo inakuwaje?
Musa akasema, ya Rabbi, huyu lolote analolitaka na wewe mkidhie tu. Akasema huyu ndo alomuombea dua yule mama, nikabadilisha mimi nikampa mtoto kwa sababu ya dua yake. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mal fiha sufuna. Inna lillah, Allah na waja wake. Inna lillahi ibadan futana, waja wake hao wawekevu, waja wake talaqu dunya, wameipa talaka dunia, wakhafu alfitana, kwa kuogopa fitna za kidunia. Nadharu fiha, wameketi chini, wamekaa chini, wakaiangalia dunia. Falamma alimu, walipoijua dunia, annaha laysat lihayyi watana, dunia si sehemu ya kudumu. Ja'aluha lujjatan, wakaifanya dunia hii kama mawimbi. Wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna, na wakachukua amali njema na za kupitia mawimbi hayo. Sisi tuko mwezi wa Ramadhani, kuna amali gani unataraji mwezi huu utakuokoa ukisimamishwa mbele ya Allah Subhana, ukipewa kitabu chako? Ahibati fillah, dakika zangu zimebakia 10. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa'alatuhu ani dawa, sa'altuhu ani dawa. Mmoja sahaba anasema fi qismi al-imani yuqaddimu ad-darsu al-khamis ashara ra'aytu al-habibi Muhammad. Katika darasa hii nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi idaratu tibb an-nafsi al-islami, yuko katika hospitali ya kitengo cha kutibia. Sasa hivi tuko na bwana Mtume yuko katika hospitali anataka kukutibu wewe na mimi. Saaltuhu anidda, nikamuuliza Mtume na watu sisi wa msikiti Istiqama, ya Rasulullah, tuko na ugonjwa, na huu ndo tunamuuliza Mtume. Wasaltuhu aniddawa, kisha namuuliza ugonjwa huu tuliokuwa tunao dawa yake ni ipi? Ndo naomba muisikilize. Faqala lana alhabibu salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi, Mtume akasema kutujibu sisi tuliokuwa ndani ya msikiti huu katika Ramadhani ya 8 kama hii, madha qal, nini amesema? Qal, Mtume amesema ala adullukum ala daikum wa dawaikum, je, sikujulisheni nyinyi mna ugonjwa gani watu wa mji huu? Wadawaikum, na dawa yenu itakutibuni ugonjwa mlokuwa nao. Istami'u ila albayani nabii sharif, sikilizeni Mtume anavyobainisha wazi wazi ugonjwa tuliokuwa tunao katika miji yetu na dawa gani tutatumia tupoe. Istami'u ila jawami'il kalim, sikilizeni neno dogo lakini lina maana kubwa, kwa sababu kasema Bwana Mtume Muhammad. Istami'u, sikilizeni, fi jalalin, kwa kuheshimu maneno haya, wa khushu'in, na unyenyekevu, wa sauti nubuwa, na sikilizeni sauti ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ala adullukum ala daakum wa dawaukum, sikujulisheni ugonjwa wenu na tiba ya ugonjwa wenu. Inna daukum dhunub, hakika ugonjwa wenu unaokuharibieni ni yale madhambi yenu. Ukiona mambo hayaendi vizuri, jichunguze, kuna maasi fulani wewe unayatenda sio mazuri. Ukiona nyumbani hawakuheshimu, kumbuka pengine we heshima ya Allah umeipunguza wewe. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kaa chini ihisabu nafsi yako kabla hujahesabiwa. Wazinu anfusakum qabla an tuzan, na kaa chini ipime nafsi yako kabla hujapimwa. Ukiona unaogopa sana binadamu, makhluk, viumbe, basi jua wewe huna hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man khafa Allah, yoyote anayemwogopa Allah, khafa kulla shay'in, kila kitu kitamuogopa. Wa man khafa an-nas, na mwenye kuogopa watu, na mtu ambaye alikuwa hamuogopi Allah anaogopa kila kitu katika ulimwengu. Kuna mwanachuoni mmoja alikuwa anaitwa Abdul Qadir al-Auda, huyo alikuwa Cairo, Masri. Abdul Qadir al-Auda alikamatwa mara moja na watu waovu, akafungiwa kwenye chumba. Kulikuwa kuna simba mkubwa sana.
Na ukiingizwa katika chumba hicho, simba anawekwa na njaa kwa muda mrefu, basi wewe ukiwekwa tu pale pale anakuja anakuvamia na kula nyama yako. Tumsalini Mtume Muhammad. Naomba mnisikilize kwa masikio ya moyo. Abdul Qadir al-Auda akachukuliwa akawekwa ndani ya shimo lile. Siku ya kwanza na ya pili ya tatu, wanakwenda wanamkuta yule simba ambaye alikuwa yuko ndani ya nini shimo. Abdul Qadir al-Auda anasali na yule simba akakaa pembezoni mwake, ndio anaomlinda. Akienda huku na simba anamlinda, na hakuna yoyote ambaye alikuwa anaweza kumkaribia. Wale walikuwa wamefanya vile ndio ikawa sababu ya kutubia kwao. Miongoni mwao walikuwa kina Malik ibn Dinar. Shekhe, ukiwa na hofu ya Allah kweli, basi kila kitu kitakuwa na hofu na wewe. Leo sisi tuna hofu ya riski tu, au sivyo? Tuna hofu ya maisha tu, lakini tumesahau kuna hofu kubwa ambayo mwanadamu anatakiwa awe nayo. Sasa sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dakika 9 zilobakia, anasema inna da'ukum adh-dhunub, hakika madhambi yenu ni hakika magonjwa mlokuwa nayo ni yale madhambi mlokuwa nayo. Ukiona huwezi kusali sala alfajiri kwa jamaa, ukiona huwezi kuamka tahajjud kusali, huwezi kusali witri, ujue kuna madhambi yamekuzuia usiweze kufanya yale. Na ukijiona mpaka una uwezo wa kwenda haji na hujenda, ujue bado una madhambi yamekuzuia wewe usiende mpaka haji. Ukiona yanazungumzwa maneno ya Mungu na moyo wako hauathiriki, basi jua kuna madhambi yamesababisha. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun, sema wamepigwa chapa katika nyoyo zao kwa yale ambayo walikuwa wameyatenda. Mwanadamu kadri anapofanya madhambi moyo wake unazidi kuwa mweusi, mpaka waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda, mbele anawekewa kinga na nyuma anawekewa ngome. Fa aghshaynahum fahum la yubsirun, anakuwa na macho anazibiwa, haoni. Sawaun alaihim, ni sawa watu wao. Aandhartahum, waonye, am lam tudhiruhum la yu'minun, hawezi kuamini. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah kishapiga chapa katika nyoyo zao. La ilaha. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul fasiqun. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, tumewaandalia wengi katika binadamu na watu moto wa jahannam, kwa sababu lahum qulubun la yafqahuna biha, wana nyoyo lakini hawazindukani, hawafahamu hata maneno gani. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, na wana macho lakini hawaoni kwa macho yale. Wanaona sahihi Ramadhani inavyokwenda si kawaida, na bado yeye anacheza tuna dunia. Cheza cheza, ya man biduniyahu ishtaghal, ewe dunia yako iliyokushughulisha. Wa gharrahu tula al-amal, na umri wako umekudanganya. Almautu yati baghatatan, mauti yanakuja haraka baba, hayakuletei taarifa. Walqabru, na kaburi ndo sanduku. Utasema ala, nilikuwa najua nitatubia. Hapana, wallahi hapana. Wakati ni huu uliokuwa nao ndugu yangu, utashushwa katika kaburi na sisi ndo tutaokuzika. Hakuna cha kukusaidia wewe isipokuwa katika wakati wako. Msifanye mchezo bwana, wakati ndo huu. Fala taghurrannakum dunya, msighurike na dunia ndugu zangu.
Wallahi latanzilanna bimanzilin yunsi lkhalilu bihi lkhalilu, mpenzi utashushwa katika mchanga, mpenzi atamsahau mpenzi mwenziwe. Wala yarkabanna alaika min athara himlu thaqil, na utawekewa tani nzito katika kichwa chako. Na mtu akikuweka mchanga ndo anaonekana amekupenda zaidi, na unapata thawabu zaidi ukimwekea maiti mchanga. Alokuwa hajasali tarawehe Ramadhani ya kwanza, hajasali tarawehe Ramadhani ya pili, hajasali tarawehe mpaka leo ya 8, mtu huyo kapoteza historia kubwa sana kwenye maisha yake na wala hairudi tena. Amepoteza kitu kikubwa na wala hakirudi tena. Maana yake kala hasara duniani na akhera, kwa sababu hizi 8 za mwanzo hasa pengine ndo zilikuwa zimpeleke katika pepo, lakini ndo amekuwa down, ameanguka. Opportunity never come twice, bahati haiwezi kuja mara mbili. Wakati ni huu, ndugu yangu Muislamu, mwezi mmoja kwa mwaka, mwezi mmoja kwa mwaka, miezi 11 yote dunia hawajakutosha wewe. Na dunia haimtoshi mwanadamu isipokuwa pale ambapo atakapomiminiwa tani za mchanga ndo atatosheka. Hapa nyote mlokuwa nyinyi hapa mna mambo yenu, mna makazi yenu mmeacha hapa nyote, kwa sababu kusikiliza nafsi zenu vipi zinaweza kusuzika. Tumalize dakika zetu 5 tutoke. Mtume akasema, ala adullukum ala daakum wa dawaukum, sikuonyesheni kuhusu ugonjwa wenu. Akasema ugonjwa wenu daukum dhunub, ugonjwa wenu ni madhambi. Leo kati yetu hapa nani ana madhambi? Hana. Lau madhambi ingekuwa harufu hapa msikitini tusingekuwa tumekaa, msikiti ungekuwa unanuka uvundo. Lau madhambi angekuwa yanaonekana katika sura zetu hapa, kila mmoja angemwonea aibu mwenziwe, angekimbia. Lakini bado tumepewa stara na Ramadhani imetujia. Inna dawaukumul istighfara, basi dawa yenu ili mpone, sirapu mtakayotumia tembe, kithirisheni kuleta istighfar. Tusemeni astaghfirullah. Mwingine anasema nitasemaje na yale sijamaliza, acha tulia tulia, hii subiri nimalizie ile. Sema istighfar, usione tabu. Maashira sadatul a'izza, wazee wangu watukufu, innana fi hadha dars, sisi katika darsa ya muda huu, natufu haula hadha da, tunataka kuzunguka kuangalia ugonjwa huu, wa haula dhalika dawa, na kuangalia tutapata dawa gani. Faqad akhbara at-tabibu al-akbar, ametupa habari daktari mkubwa Mtume Muhammad, walmuallimu al-awwal, na mwalimu wa kwanza, wal ustazu al-akram, na ustazi alikuwa mtakatifu, wan nabiyul a'zam Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mtume alikuwa mkubwa sana, si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akasema faqal, mtume akasema, innal qulub, hakika ya nyoyo. Napozungumza nyoyo maana yake nazihutubu nyoyo zote. Innal qulub, hakika ya nyoyo, la tasda, zinafanya kutu, kama yasda'ul hadid, kama chuma kinavyofanya kutu. Tuseme la ilaha illa Allah. Qulna, sahaba akashtuka anasema ala, tukasema fahal lidhalika min jala wa majilauha ya Rasulullah, ya Rasulullah, tushapata kutu, iko dawa ya kusafisha? Qala na'am. Mtume akasema naam, ipo. Dhikrullah, kumtaja sana Allah, wa tilawatul Quran, na kusoma Qurani. Na hapa ndo namalizia darasa yangu, dhikrullah wa tilawatul Quran, kumtaja sana Allah subhana jalla wa ala na kusoma sana Qurani. Hapa nimesema ndio nafungia darasa yangu. Toka Ramadhani ianze, kuna watu mimi nawajua tuko nao hapa washahitimu Qur'ani mara tatu. Toka Ramadhani ianze, leo siku ya 8, washahitimu Qur'ani mara tatu, na wao si masahaba wala si mitume, wako hapa mbele yangu nawajua na nawaona. Sasa mimi na wewe Qur'ani tumesoma mara ngapi? Abdullah ibn Mubarak Alitoka katika haji, na haya ndio mazungumzo yangu, nafungia dakika 29, nimemaliza na dakika 4 tu kumaliza darsa. Ukikosa hii umekosa kila kitu. Mtume anasema dawa dhikrullah, kumtaja Allah, wa tilawatul Quran, na kusoma sana Qurani. Abdullah ibn Mubarak anatoka haji, anatoka katika umra, anapita sehemu, anawakuta watu wamejikusanya sehemu moja, anawauliza ma sha'anukum, nyinyi mlojikusanya mna nini? Wale watu wanasema imraa la yatakallam illa bilquran, hapa kuna mwanamke hapa hazungumzi isipokuwa yeye anazungumza kwa Qur'ani, hatumwelewi. Hazungumzi isipokuwa anazungumza kwa Qur'ani. Leo sisi nyumbani kwetu huko ukienda Khadija Kopa, Zuchu, sijui Lela, sijui nani, ndio nyimbo zinazopigwa muda wote, mpaka mtoto wa tumboni anacheza akisikia nyimbo zinapigwa. Sasa huyu mwanamke hazungumzi isipokuwa anasikia Qur'ani. Abdullah akasogea akamwambia, assalamu alayki ya amatallah, wewe nasikia bingwa wa Qur'ani, na kusalimia ya amatallah, ewe mama. Anamsemesha. Sikiliza mama alijibu nini? Leo ukipita dukani umkute mwanamke haeleweki, umsalimie, umwambie mambo, na yeye anakujibu kama kumsukuma mlevi. Unakaa wapi wewe? Tuna roho yako. Ramadhani hii unamwambia mama, lakini hii Ramadhani, anakuambia Ramadhani mchana usiku kama kawaida. Huyu ni shetani, huyu hafai. Sikiliza hawa wanawake wema, anaulizwa assalamu alayki ya amatallah, amani ya Allah iwe juu yako e mama. Sikiliza anajibu nini? Anasema salamun qawlan min rabbir rahim. Aya sura gani? Yasin. Anamjibu katika suratu Yasin. Mnajua mbele inaendaje? Wamtazu liyawma ayyuhal mujrimun, najitengeni nyinyi waovu. Itabidi Abdullah ibn Mubarak aambie nyinyi ondokeni, ondokeni. Sikia Qur'ani. Kisha akamuuliza min aina wa ila aina, min kutoka wapi, ila aina, na unakwenda wapi? Sikiliza jawabu alojibu. Unafikiri alisema anatoka zake Mabatini kuelekea sijui wapi? Hapana, alimwambia subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kamsomea suratu Banu Israil, anamwambia mimi natokea mji wa Makka, nimepotea njia, lakini mwajihi yangu naelekea huko Palestine. Kamjibu Qur'ani kwa Qur'ani. Ala, akasema huyu mama azungumzi Qur'ani isipokuwa Qur'ani. Basi sasa Abdallah anamsemesha lugha ya Kiarabu, lakini mama hamjibu kwa Kiarabu, yuko naye peke yake. Sasa kishajua anaelekea wapi, akamueleka mnyama wake, akamwambia hal tarkabina naqati, je, utapanda huyu mnyama wangu? Sikiliza mwanamke anajibu nini? Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachokifanya cha kheri kumtanguzia Allah, tajiduhu inda Allah, utakipata kwa Allah. Manake mimi sina malipo, kama unataka nibebe. Tumsalini Mtume. Kisha akamwambia wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na chochote mtakachokifanya cha kheri Allah anakijua. Ala, anasema nikamweka chini mnyama wangu. Nilivyomweka chini mnyama wangu, falamma aradat rukub, yule mama alipokuwa ametaka kupanda yule mnyama, anasema kashaka vizuri pale, aliinuka kwa nguvu akamdondosha chini. Huyu mama hajazungumza maneno akasema ah, hii itakuwa nuksi. Hapana, akasema wama asaba min musibatin illa wa bima kasabat aidikum, hampati mtihani wowote isipokuwa umesababishwa na mikono yako mwenyewe. Leo watoto hawatusikii, tumewazaa wenyewe. Unajiuliza, huyu mtoto kijana kijini haelewi, kwa sababu umeenda kupanda farasi bila ya dua na shetani akaingia. Kwa hiyo yule mtoto ana jinsia mbili, ana jinsia ya shetani ibilisi, la astaghfirullah, kisha ana jinsia yako ya kifirauni. Kwa nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umekwenda umeacha hadi unabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kafundisha linapotaka kufanywa ile jambo la kuruka Kwenda mbinguni, basi kuna dua, Allahumma jannibna shaitan, ya Rabbi tuweke mbali na shetani na kile ambacho atakachoruzuku. Lakini wewe umepanda ndege bila ya kusoma dua, hatimaye mtoto kachanganyika na shetani, maana shetani atakula na kula na wewe. Wengine wanaweza kusema shekhe anatuambia tunaishi na shetani. Hadithi ya Mtume hiyo. Tumalize huyu mwanamke, dakika zangu mbili zimebakia, au tumalize kesho, tumalize dua Maana naona kuna watu wengine wamekunja uso shekhe. Bado tano, tumalize basi tano inshallah. Sikutaka nikukwazeni, ndio maana nimeuliza swala hili. Tumalize basi hizi dakika chache. Huyu mama akaekewa tena, kumbe kuna kitu alisahau. Na mimi na wewe kuna jambo tunasahau kwenye familia zetu. Dua. Ukitoka nyumbani takiwa usome dua. Bismillah, dua ya kutoka nyumbani inaitwaje ile? Bismillah tawakkaltu ala Allah. Mmoja anatoka nyumbani kaambiwa lete dua, akasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Ile dua kutoka chooni ndio akaisoma. Asikia jui. Tumeacha hadithi za Mtume. Sasa huyu mama falamma aradat ar-rukub, alipotaka kupanda mara ya pili, qalat, sikia alipokosea mwenyewe, subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Tumsaleni Mtume Muhammad. Dua hii ya kipando alipoisoma mnyama alitulia, anasema tukaanza safari. Sikiliza, hii ndo Qur'ani inaofanya moyo uwe hai. Sasa anasema walipokuwa wanafika njiani, nikamwambia mama, safari ndefu, kula chakula hiki. Akamwambia inni nadhartu lirrahmani sauma, akamwambia mimi nimefunga. Akamwambia umefunga msafiri? Akamwambia wa antasumu khairul lakum, mkifunga ndio bora kwenu. Jamaa akala chakula peke yake. Walipokuwa akitembea njiani, akaanza kuimba imba mashairi, naibu zamanana wal aibu fina. Huyu mwanamke akamwambia waghdhudh min sautaka inna ankara al aswata la sautul hamir. Kamjibu kwa Qur'ani, bwana wewe punguza sauti yako, sauti mbaya zaidi kama ya punda. Kanyamaza. Akaona hii Qur'ani imekaa kweli. Akamuuliza swali la mwisho, akamwambia hal indaki zauji, we mama wewe una mume? Na ili ndo wanaume maswala hii yengi yanatarajia kwa watu. Indaki zauji, una mume we? Akaambia wala takfu ma laysa laka bihi ilm, e babu we usiulize maswala ambayo huna elimu nayo. Inna samaa wal basara wal fuad, masikio na macho yote tenda kuulizwa mbele ya Allah. Akanyamaza kimya. Kisha akamuuliza swali jingine, alivyoona amejibiwa vile akasema hal indaki azwaj, hal indaki aulad, je wewe mama una watoto? Akamwambia dhukranan wa inathan. Hii ni aya katika Qur'an, au zawijuhum dhukranan wa inathan, waozesheni watoto wa kike na kiume. Akafahamu kuwa ana watoto wa kike na wa kiume. Akamwambia majina gani ya watoto wako? Akasema wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha. Mtoto wa kwanza anaitwa Maryam. Mtoto wa pili anasema Muhammadur Rasulullah. Mtoto wa pili anaitwa nani? Muhammad. Wadhkur fil kitabi Idris. Na mtoto wa tatu anaitwa Idris. Tuseme la ilaha. Si Idrisa huyu. Idrisa ule mwingine. Sasa ikawa mama amefika nyumbani kwake na amefunga, akasema nitampata wakati wa kufuturu. Kama huyo anazungumza Qur'ani, je, kuna aya katika Qur'ani inayoagiza lete iftari? Basi akasubiri, jua limeanza kuzama, yule mama akaanza kusema ib'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila almadina falyanzur ayyuha azka ta'ama falyatikum birizqin minhu waliyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada. Ib'athu ahadakum, mtumeni mmoja wenu, biwariqikum hadhihi, na hizi pesa za fedha, ila almadina, aende mjini, falyanzur ayuha azka ta'ama, atuangalie sisi chakula atulete. Alishika kichwa akasema mama yangu we.
Basi mama akaletewa chakula akala. Anasema alipomaliza kula, ittajaa qalilan, akalala kiubavu ubavu. Katika lugha ya Kiarabu ittaja maana yake kulala kwa ubavu. Akamuuliza, ma sha'anuki, we mama una nini? Akamwambia, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid, kifo ndo roho yangu inatolewa. Kafuturu anatolewa na roho yake. Mama saadat roho ila Allah, roho yake ikaondoka akafa. Wakamzika. Baada ya kumzika wamemstiri vizuri, akauliza swali Shekhe yule Abdallah ibn Mubarak anawauliza wale watoto wake, mama yenu ana muda gani hazungumzi kwa maneno ya kawaida? Anasema sasa hivi mama keshatimiza miaka 40 hazungumzi isipokuwa anazungumza kwa Qur'ani. Lakini sisi ukienda nyumbani wanasema kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie, ndo nyimbo hizo kila wakati. Wako akiwa kwako, akitoka nje si wako, ndio hivyo tena. Mke anakupiga madongo makusudi, mumeo ametoka. Mpaka leo jiuliza, huyu mwanamke wa aina gani? Ndio au ndo kasi huyu miaka 40. Na inawezekana, tusikizeni darasa, tuwapelekee nyumbani, wataweza kufuata njia nzuri na wao, kwa sababu tayari ndo tunawakataza hivi. Wanaona ala, kumbe nyimbo sio nzuri. Usimkataze kwa ukali. Njia hii mnaona anaitumia rahisi, lakini moyo wake unalainika, anasema kweli hii mbaya. Basi nimalizie. Abdullah akamwona ule mama usingizini kalala, akamuuliza madha faala Allahu biki ya amatallah, Qur'ani uliokuwa nayo Allah amekulipa nini? Akamwambia innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Kisha kufa, lakini huko huko anamjibu kiqur'ani, innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika wacha Mungu atakuwa katika mabustani kisha na mito, fi maq'adi sidiqin inda maliki muqtadir, katika sehemu kubwa za mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama jilauha ya Rasulullah, ipi dawa ya madhambi? Mtume alisema dhikrul maut la tilawatul Quran, kukumbuka kifo na kusoma sana Quran. Na ukisoma herufi moja, herufi manake alif, herufi hiyo unapata thawabu 10. Lam, herufi hiyo unapata thawabu 10. Mim, herufi unapata thawabu 10. Sasa ukiwa mjinga kama mimi, unajua bismillah tu toka asubuhi, sema tu bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahman, ukiambiwa uendelee sema hapa hapa ndio unafanyia mazoezi hiyo, utapata thawabu nyingi katika bismillah. Natumai mtakuwa mmenifahamu wazee wangu na vijana wenzangu. Tutasimama hapa kama ninavyosema, watu wanakwenda safari ya mbali. Allah akitujalia inshallah, kesho tutakuja kuendeleza inkana lil umri bakia, haya maradhi vipi tunaweza kuyatibia tuliokuwa tunayo inshallah. Kila mmoja aliyokuwa hapa katika darsa amwambie mwenzio nimekusamehe, kwa sababu ndani ya dakika 5 mnaweza mkakoseana mtu bila kujua. Kenda ile kafungua mdomo, harufu mbaya ikatoka, mwingine akaona umemfanyia makusudi, kumbe maskini bahati mbaya. Lakini ukimwambia nimekusamehe, na wewe Allah atakusamehe. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe makosa yetu sisi na waliotangulia katika haki. Na tunamwomba Allah jalla wa ala alojalia waliokuwa hawana iftari, Mwenyezi Mungu ajalie wapate iftari. Waliokuwa hawana chakula, Mwenyezi Mungu awajalie wapate chakula. Na vile vile Mwenyezi Mungu ajalie watu waliokuwa mbali na ibada awasogeze karibu na ibada. Na sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema katika muda huu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalla wa ala atupe mwisho mwema. Na la kusema, nimesema dua hii, mtu yeyote kati yetu hapa akiondoka duniani leo ataandikiwa mpaka kiama kinasimama ni talibu ilm, yuko katika anatafuta ilmu. Sisi tumefahamiana? Mtu katika darsa letu hili ata thawabu zake, na mtu talibu ilm anasamehewa madhambi, anaombewa msamaha na samaki vilikuwemo ardhini na vitu vyote. Kwa hiyo nakusisitizeni inshallah katika miezi hii tujitahidi tuwe pamoja inshallah.